Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji wetu wa kipindi chetu cha tafakari ya siku, unayekwenda nasi ukitutazama na kutusikiliza kila itwapo leo. Leo ni siku nyingine tena Bwana ametupatia tafakari kutoka kwenye kitabu kile cha Waraka wa Yuda, sura ile ya kwanza kuanzia mstari ule wa, ina sura moja tu kitabu hiki. Kwa hiyo ni sura hiyo ya kwanza mstari ule wa 5 na kuendelea. Biblia inasema, napenda kuwakumbusha ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Tukiangalia mstari wa 5, Biblia inatufundisha kwa jambo la kwanza tunakumbushwa. Yuda anatukumbusha, ijapokuwa kila mtu anajua. Hakuna mtu asiyejua dhambi hapa duniani. Kwa sababu hata kama utasema hujaokoka, ulipokuwa mdogo katika dini yako ulipelekwa kwenda kufundishwa yako masomo kabla hujapokea komunyo yako masomo, kabla hujapokea nini imara yako masomo. Yaani kila eneo kuna mafundisho ambayo yanamtaka mtu kutambua dhambi ni nini. Kwa hiyo dhambi inajulikana kwamba ni kitu gani, na ndio maana hapa anasema kwamba ijapokuwa mmekwisha kujua haya yote, ya kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Hapa tunajifunza kitu kimoja kwamba kuijua dhambi sio kuikataa dhambi. Kuijua dhambi sio kuikataa. Kwa hiyo kuna kuijua alafu kuna kuikataa. Unaweza ukaijua lakini usiikatae. Na ili uweze kuikataa unahitaji maamuzi ya mtu. Kwa hiyo mtu anapofanya maamuzi ya kukataa, kujua utasikia tu. Ukipita barabarani utasikia, ukifungua redio utasikia, ukiingia kanisani utasikia. Yaani kila mahali ukipita hautaacha kusikia. Kama hapa hautasikia, pale utasikia. Kwa maana yake ni kwamba utaendelea kusikia. Lakini inapofika mahali pa kuachana na hiyo dhambi sasa panahitaji maamuzi ya mtu. Hapo sio masikio kwamba yako wazi, hapo ni moyo uliofungwa. Kwa hiyo moyo unakuwa umefungwa, unahitaji kufunguliwa ili moyo huu uweze kukubali sasa kuachana na hilo, ili basi mtu huyu aweze kugeuka na kwenda katika njia ambayo ni sahihi ama inayostahili. Biblia inasema hapa kwamba Bwana akiisha kuwaokoa watu katika nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye wale wasioamini. Kwa manake wale ambao hawakufanya maamuzi walitoka Misri na kundi ama walikuwa wengi, lakini walipokuwa wako njiani, wengi wao walitembea katika kutokuamini, na katika kutokuamini kwao hawakuweza, waliangamizwa, hawakuweza kufika katika nchi waliokuwa wameahidiwa. Hapa tunamwona hata Musa hakuweza kufika, ambaye ndo alikuwa kiongozi. Na mstari wa 6 anasema, na malaika wasiolinda enzi yao wenyewe. Hapa anazungumza malaika ambaye waliasi, malaika ambaye walimfuata Lusiferi, malaika ambaye walikubali kurubuniwa na Lusiferi. Wakafanyaje? Wakaambatana naye, wakakubali kuenda kufanya yale yaliyo yake. Kwa maana malaika hawa hawakutunza enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu. Wakaacha makao yao yaliyowahusu. Makao yao yaliyowahusu, kazi walizokuwa wanafanya mbinguni, jinsi ambavyo walikuwa wanaishi karibu na Bwana, yale ambayo walikuwa wanatakiwa kuyaishi na kuyafanya na kuyatenda, waliyaacha. Kwa hiyo pale tunaona nini? Tunaona roho ya uasi ikiwa inatenda kazi sasa ndani yao. Na kwa sababu hizo Biblia inasema kwamba wamewekewa, Biblia inasema kwamba amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Mtu yeyote anayetembea katika dhambi, anayeishi katika dhambi, yuko katika kifungo cha giza. Yuko kwenye kifungo chini ya giza. Japo cha mwanadamu sio cha milele, kwa sababu bado neema ya Mungu ipo inaishi katikati yetu. Na hii ni kwa sababu Yesu Kristo, Mungu aliachilia neema hiyo. Kwa hiyo mtu huyu anakuwa yuko kwenye kifungo chini ya giza ambacho sio cha milele, kwamba kitafunguliwa ama atafunguliwa kutoka kwenye kifungo hichi siku atakapokuwa amekubali kumpa Yesu maisha yake. Anasema hawa malaika wameingizwa hawa kwa sababu Mungu alimalizana nao, alimalizana na Ibilisi. Kwa hiyo wale waliofuatana naye hakumpa nafasi ya kutubu, naidha wale malaika. Kwa hiyo anasema kama vile Sodoma na Gomora na miji iliyokuwa kando kando, waliofuata uasherati kwa jinsi moja na hawa, wakaenda kufuata mambo ya mwili yasiyo ya asili. Mambo ya mwili yasiyo ya asili. Hayo mambo ya mwili yasiyo ya asili ni yapi? Sasa tunatafuta asili yetu. Asili yetu ni nini? Asili yetu ni katika lile kusudi ambalo Mungu alituumba kwayo. Kusudi alilotuumba kwayo ni lipi? Ili tuwe mali yake, tuwe watu wake, tuwe na ushirika naye, tuyaishi mapenzi yake, ili basi tuwe watu wake, tuwe watu wake, mali yake, tufanye yale yanayotaka yeye, tumwabudu yeye, kwa sababu ndio lilikuwa kusudio lake kuu. Anasema wakafuata mambo hayo ya mwili yasiyo asili, yasiyo ya asili. Kwa hiyo sasa sisi, mtu yeyote anayeishi katika dhambi anayafuata mambo ya mwili yasiyo ya asili, maana dhambi sio asili yetu. Dhambi sio asili ya Mungu, ni asili ya shetani, na sisi tumetokana na Mungu. Kwa hiyo yeyote anayeishi katika dhambi, anayetenda dhambi, ama tunapotenda dhambi, tunafanya yale ambayo siyo ya asili, kwa sababu yale ya asili tuliowekewa tumeyaacha. Ndio anasema hivyo. Anasema imewekwa kuwa dalili wakiadhibiwa katika moto wa milele. Sodoma na Gomora walifanya yale yasiyo ya asili kwa sababu walishika yale ambaye shetani aliyapanda katika dunia baada ya anguko la Adamu, baada ya Mungu kulaani ardhi, shetani akaichukua na kuanza kuweka mapambo yake na vitu vyake. Ndio tunakuta kwamba alijaza uchafu ndani, na hata pale Mwanzo katika ile sura 6 tunaona ni jinsi gani ambavyo hata watu wakaingiwa na tamaa ambazo shetani aliziachilia duniani. Ngono, tamaa ya ngono ilizidi kiasi ambacho hakukuwa na cha kuchagua. Watu walilala na wanyama, watu walilala na baba zao, watu walilala na mama zao, heshima iliondoka. Hayo yalikuwa sio mambo ya asili, hayakuwa ya asili. Hakukuwa tena na mke kusema kwamba huyu ni mke wangu. Kwa hiyo adabu iwepo, heshima iwepo, kama ile ambaye alifanya mwanzo kwamba mtu atamwacha baba yake na mama yake, taungana na mke nao atakuwa mwili mmoja. Kwa hiyo shetani akaondoa ile asili, akaweka mwili wa mtu kuwa wa watu wengi. Kwa hiyo zinaa ikawa kaba kaba. Mwanadamu akatoa mwili wake kwa mnyama, mwanadamu akatoa mwili wake kwa babake, mwanadamu akatoa mwili wake kwa mamake, mwanadamu akatoa mwili wake kwa ndugu yake, kakake, dadake, mwanadamu akatoa mwili wake kwa mapepo, majini au malaika walioasi. Kwa hiyo watu kulikuwa na vurugu mechi, kwa sababu yalikuwa ni mambo ya asili ambayo hayakufanyika. Na ndio maana Mungu akaangamiza Sodoma, na ndio maana imetumika kama kielelezo hapa. Wameangamizwa na wataingia kwenye moto, wataadhibiwa katika moto wa milele. Anasema kadhalika na hawa katika kuota kwao huutia mwili uchafu, hukataa kutawaliwa na kuyatukana matukufu. Na sisi, anasema hawa akina nani? Sisi tunaoishi leo tunayatukana matukufu, tunakataa kutawaliwa, kwa sababu sisi hatukuumbwa ama hatukuzaliwa ili tuishi on our own and at our own. Tulizaliwa, tuliumbwa ili tuishi kwa ajili ya Mungu, tuwe mali yake, kwa sababu he owns us. Sisi ni mali yake, anatu own. Kwa hiyo sisi ni miliki yake, anatumiliki.
Kwa hiyo kama sisi anatumiliki, ina maana sisi ni mali yake. Hatupaswi kuishi anyhow, na aidha kufanya anyhow, kutenda anyhow, kwenda anyhow. Hapana. Kwa hiyo sasa anasema sisi tunaota na tunatia miili yetu uchafu na tunakataa kutawaliwa. Tunakataa kutawaliwa, alafu tunayatukana matakatifu. Katika kukataa kutawaliwa, tunayatukana matakatifu. Tunakataa kutawaliwa kwa sababu tumetia miili yetu uchafu, na tumetia miili yetu uchafu kutokana na kuota kwetu, kwamba chochote ambacho tunachofanya kinachotoka kwa shetani ni ndoto ambayo imefanyika kuwa asili yetu, lakini sio asili yetu. Asili yetu haitokani na kuota, inatokana na udhihirisho wa uumbaji wa Mungu aliyoweka pumzi yake ndani ya mtu ili awe nafsi hai. Kwa hiyo mtu huyu anapoingia katika haya ambaye ni machafu, anakuwa nafsi yake inabakia kuwa mfu. Kwa hiyo kwake katika ile nafsi ya uhuru ama nafsi ambayo inatawaliwa na Mungu kunakuwa ni kama ndoto anaota, kwa sababu mwili wake sasa unakuwa umetawaliwa na adui shetani. Lakini anasema mstari wa 9, lakini Mikaeli malaika mkuu aliposhindana na Ibilisi na kuhojiana naye kwa ajili ya mwili wa Musa, hakuthubutu kumshtaki kwa kumlaumu, bali alisema, Bwana akukemee. Sikiliza, hapa kuna somo la kujifunza. Kwa nini Mikaeli, kwanza swali la kwanza, kwa nini shetani alijiinua kwenda kushikilia mwili wa Musa kuuzuilia? Na kwa nini Mikaeli hakuwa na guts, hakuwa na mamlaka ya kumkemea? Kwa sababu shetani aliiona haki yake katika Musa. Kwa sababu Musa hakuishi, aliyatukana matakatifu. Matakatifu gani? Katika yale aliyokuwa ameagizwa kuyafanya wakati wa kuwatoa Israeli Misri na kuwapeleka nchi ya Kanani, akafika mahali akaharibu. Na alipoharibu ndio pale alipoyatukana yale matukufu ambaye Mungu alikuwa ameyaweka kwake, na ile mamlaka yote ambayo Mungu aliweka kwake, akimwambia nakutuma kwa Farao, utasimama mbele yake kama Mungu, maana ni mimi nakwenda nikiwa ndani yako. Sasa alipofika mahali akaacha kumheshimu Mungu, akayadharau matukufu, ile nguvu, mamlaka ya kiungu ikaondoka. Kwa hiyo ikawa hawezi tena yeye kuwarithisha taifa lile la Misri, la Israel katika nchi ya ahadi. Angefungulia mapigo kutoka kwa shetani na lile taifa lisingeweza kufika katika ile hatua ambayo Mungu alikuwa amekusudia. Pamoja na kwamba tunaliona taifa lenyewe liliishia jangwani, walioenda wakafika walikuwa ni wachache. Lakini tunajifunza somo gani hapa katika tafakari yetu ya leo? Tunajifunza kwamba shetani alidai haki yake akimwambia Mikaeli, huyu ni wa kwangu, kwa sababu alimkosea Mungu. Kitu ambacho shetani alishindwa kujua ni kwamba Mungu alikuwa akifanya nini wakati ule alipokuwa anawatoa Israel Misri na kuwapeleka nchi ya ahadi. Ni Mungu aliwapeleka Misri mwenyewe. Kwa hiyo ile ilikuwa ni kazi yake, ni pando lake alilipanda yeye, na ilikuwa ni demonstration anaifanya yeye. Kwa hiyo lile ni jambo ambalo alilitengeneza yeye mwenyewe kama kielelezo cha kanisa leo. Kwa hiyo shetani alipokuwa anadai, alikuwa anadai haki asiyoijua kwamba ni haki yake ama sio haki yake. Kwa hiyo ile haikuwa haki yake, kwa sababu kisa cha Mungu kumzuia Musa asifike kwenye nchi ya ahadi ilikuwa ni ili kuzuia Musa asishindwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo adhabu yake Musa akaipewa hapa duniani katika kile ambacho Mungu alikiandaa, alikitengeneza, alikianzisha. He is the author. Kwa hiyo alitengeneza, aliandika ile story, alitengeneza ile story mwenyewe akiwa na makusudi yake. Kwa hiyo ndani ya kusudi lake uharibifu huo ulifanyika, ikiwa ni kielelezo cha ndani ya kusudi lake la wokovu, ndio shetani anatesa kanisa. Kwa hiyo alitengeneza demonstration ambayo atakayoweza kuiachilia ili iwe kama kielelezo, tuwe na mahali pa kuangalia, tuwe na mahali pa kutazama. Kwa hiyo kisa cha Musa kushinda, Mungu hata alimuomba Mungu akamwambia Mungu, jamani niruhusu tu, akamwambia na ikutoshe, kwa sababu alijua kabisa kwamba akimruhusu kuingia kule mbingu hataingia. Kwa hiyo akasema ni heri ni spare nafsi yake katika uzima wa milele kwa kazi ambayo aliyofanya, na asiingie kwenye ile nchi ambaye yeye Musa aliitamani pia kuingia.
Kwa hiyo ndipo malaika Mikaeli alikuwa hana guts kwa sababu hakuhusika na lile jambo, ilikuwa ni Bwana mwenyewe. Kama jinsi ambavyo mwanadamu alivyojiuza katika alivyoingia katika dhambi, alafu Mungu mwenyewe akaitoa nafsi yake kuja kumtoa mwanadamu katika dhambi. Ndio hicho ambacho kilifanyika wakati huu, kwa maana Mungu mwenyewe aliitoa nafsi yake kuja kuikomboa nafsi ya Musa ili kuiingiza mbinguni. Na hiyo ndiyo haki ambayo sisi tumepewa katika wokovu. Tumeipokea haki kwa nafsi yake Mungu ambaye shetani alikuwa na uhalali na sisi, kama jinsi ambavyo shetani alivyokuwa na uhalali na Musa. Lakini Mungu ndio anasema itamfaidi nini mtu aupate ulimwengu mzima lakini aje apate hasara nafsi yake? Kwa hiyo akasema itamfaidi nini Musa aende akaingia katika Kanaani, hata kama amefanya kazi kubwa namna gani, lakini itamfaidi nini aingie Kanaani lakini siku atatoka duniani asiingie katika ufalme wa Mungu? Ni heri aikose Kanaani lakini aingie mbinguni. Ni heri uikose chochote hapa duniani. Ni heri kila kitu duniani kikukimbie. Ni heri kila kitu duniani kiondoke. Ndio maana akasema ukiona jicho lako moja linakukosesha ufalme wa Mungu, ng'oa, ling'oe, ling'oe, ili mradi upate kuingia katika ufalme wa Mungu. Chochote ambacho kinaweza kuzuia. Kwa hiyo Musa alizuiliwa kuingia Kanaani ili aweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Watu wengi wamekuwa na maswali juu ya jambo hili la Musa kwamba inakuwaje alimkosea Mungu lakini akaingia katika ufalme wa Mungu. Hapa pana science, spiritual science, ambaye sisi kama watu wa Mungu ama wana wa Mungu siku ya leo twapaswa tuitambue. Kwa hiyo Mikaeli hakuwa na mamlaka, kama jinsi ambavyo ukisoma Ufunuo ile sura ya 5 unaona kwamba mbinguni watu walijaribu kuja kufungua muhuri wa kile kitabu, lakini hakuna mtu aliyestahili isipokuwa Mungu mwenyewe. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba ndipo maana Mungu aliuvaa mwili akaja duniani ili sisi tuaje akafungue muhuri wa kile kitabu ambacho kilichokuwa kimefungwa na kilichokuwa kimeweka giza mbele zake Mungu, kwamba alitamani kuona uumbaji wake lakini alikuwa hauoni. Kwa hiyo alibidi aigharimikie mwenyewe. Kwa hiyo na kwa Musa aligharamikia mwenyewe. Ndio maana alimzuia Musa kuingia, alikatiza safari yake, akamzuia kuingia katika nchi ya Kanaani ili aweze kupata nafasi ya kuingia katika ufalme. Na shetani alipoingia kuja kuzuia, Bwana alimkemea na akamwachilia. Hapo ndipo alipotambua kwamba hakuwa na haki na Musa. Sasa usidanganyike na dunia ukasema utaishi na dhambi alafu utaingia mbinguni. Mbinguni uingii, maana hauna Kanaani nyingine. Kanaani yetu sisi ni mbingu. Hiyo ndio Kanaani yetu ambapo tukifaa tunaenda paradiso. Sasa hautaingia kwenye lango lile, kwa hiyo mtu asikudanganye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba anasema katika mstari ule wa 10, lakini watu hawa huyatukana mambo yasiyoyajua na mambo wayatambuayo kwa asili wajiharibu kwayo kama wanyama wasio na akili. Tusiwe kama wanyama tusio na akili, kwa sababu Mungu ametupa neema akatupa akili ili kutofautisha na wanyama. Akili ambayo inaweza kutupa sisi kufikiri, kupambanua, ili kuweza kujua mema na mabaya. Ni nini ambacho natakiwa kuishi kwayo ili roho yangu iweze kufika hatua ile inayokusudiwa kufika na kuingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo tusije tukaharibu, tusije tukatukana matakatifu, tusiharibu nafsi zetu kwa dhambi. Tusiharibu nafsi zetu kwa dhambi katika kujiharibu sisi wenyewe. Turudi kwenye asili, tukaitambue asili yetu ni nini, ili tusije tukaishi katika kujiharibu. Usiharibu mwili wako, usiharibu nafsi yako. Tafuta asili yako ili utunze mwili wako, tunze nafsi yako, uwe na heri siku ile ya mwisho, tukapate nafasi ya kumwona Mungu tukiwa baba na furaha. Tukapate nafasi ya kumwona baba yetu tukiwa na furaha. Tukapate nafasi ya kuweza kukaa na Mwokozi wetu tukiwa na furaha. Hii ndio tafakari yetu ya leo. Hebu tukamwambie Mungu aturehemu. Yamkini tumechezea maisha yetu, hatukujua, tulifanya anyhow, tukaishi anyhow. Wacha hiyo anyhow leo iishe, turudi kwenye asili na tuombe. Mtakatifu wa Israeli, Mungu unaishi milele, wewe ni Mungu usiyeshindwa na jambo lolote. Tumeanguka mbele zako siku ya leo, tunasihi rehema zako. Mfalme wa amani, tunaomba yale ambayo tulikuwa tunayaishi tukiyafanya kinyume na mapenzi yako Bwana, tunaomba ukaturehemu, Ukatutakase. Tuliacha kukaa katika asili yetu ambaye ni ya uumbaji, tukahama tukaanza kuishi katika kuyaharibu nafsi zetu na kuyatukana yaliyo matukufu yako katika dhambi ambazo tumekuwa tukiishi nazo. Baba yangu na Mungu wangu, yuko mama yule, yuko baba yule na kijana yule, na hata yuko mtoto yule. Baba, ninakabidhi nafsi zote mikononi mwako, nikiomba rehema zako kwa ajili yetu sote. Katika jina lako Kristo Yesu twajitisha chini ya mkono wako ulio hodari. Ukaanze nasi siku ya leo, ukatupe neema ya kuweza kukaa vizuri mbele zako na kuyaheshimu matukufu yako, tukitunza asili yetu ya uumbaji. Na kushukuru kwa kuwa ni mwema, maana hukutuumbia zinaa, hukutuumbia maovu. Ulituumba ili tukae mbele zako katika utukufu na katika utakatifu, ili tukakutukuze wewe katika miili yetu, katika jina lako Kristo. Na ndio maana ukasema kwamba sisi ni hekalu lako. Naomba Bwana Yesu leo hii geuza kila nafsi, kila mwili ambaye ilikuwa inatenda dhambi, ukageuze wale ambao wamesikia sala hii na wale ambao wametembea katika somo hili. Napoongoza sala hii, kila mmoja Bwana ukafanye upya. Nami naomba niombe na wewe, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako, natubu dhambi zangu, naomba Bwana unisamehe. Nimeutumia mwili wangu vibaya, nikampa shetani nafasi kwenye nafsi yangu, akanitawala kwa mawazo machafu, matendo mabaya na maneno mabaya. Natubu dhambi hizo, naomba ukanisamehe na ukanifutie. Nami niko mbele zako, naomba uniokoe. Damu yako takatifu ikanisafishe, ukanipe neema ya kuishi mbele zako katika utakatifu. Roho Mtakatifu ukawe kiongozi wangu katika safari yangu ya wokovu. Katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen. Mungu atubariki